Biashara. Maafisa katika sekta ya uvuvi Naivasha wanaonya kuwa biashara ya uvuvi katika ziwa Naivasha inaweza kudidimia kwa muda wa miezi 4 ijayo kufuatia ongezeko la uvuvi haramu maeneo hayo. Kulingana na maafisa hao, wavuvi wamekuwa wakitumia nyavu zisizostahili kuvua zinazosababisha idadi ya samaki kupungua katika ziwa Naivasha.
Wavuvi wa ziwa Naivasha wanaweza kupoteza kazi zao kufuatia uvuvi haramu ambao maafisa wa serikali wanasema huenda uvuvi utafifia katika eneo hilo. Kwa sababu ya ongezeko la visa vya uvuvi haramu ziwa Naivasha, kitengo maalum kiliundwa kushika doria kwenye ziwa hilo. Kitengo hicho kiligundua vifaa haramu za uvuvi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 kutoka eneo la Kihoto na kuziteketeza. Hali hii imekuwa mbovu zaidi kwa matumizi ya nyavu za monofilament na kushika samaki wachanga, hivi kusababisha kufifia kwa uvuvi wa samaki karibu na ziwa. Kamishna wa kaunti ndogo ya Naivasha Mutua Kisilu ameelezea jinsi ziwa hilo ilikuwa katika tishio kutokana na ongezeko la wavuvi haramu katika mwaka mmoja uliopita na kuongeza kwamba shughuli ya doria itaendelea katika eneo lote la ziwa.
Ziwa Naivasha ambalo ni ziwa ambalo linafidi watu wengi hapa limekuwa na uhalifu mwingi. Watu wanaingia kule na kuvua samaki na nyavu ambazo ziko outlawed na sheria yetu ya fisheries. So tangu Jumapili tumekuwa tunaingia kule operation, tunazitoa. Tumeshika maboti 9 by now. Maboti yako kule polisi, lakini nyavu tukasema leo kwa sababu ya ku create space ya kuchoa ya zingine tumezichoma.
Maafisa wengine wa serikali waliongeza kuwa watasaidia katika sekta ya uvuvi na pia itaunda ajira kwa vijana katika ziwa Naivasha.
Tutashirikiana kwa karibu na national government ili tuweze kuleta sanity katika Lake Naivasha, sababu vile iko sasa Lake Naivasha ikiachiliwa iende namna hiyo, in the next maybe 3-4 months hakutakuwa na samaki, na samaki ikiisha Lake Naivasha watu wengi wataumia.
Is directly related to a lot of illegal other activities, conflicts and attacks that have been happening in the lake. So as we address the issues of illegal fishing, where people are using illegal gears like the beach seine nets that are outlawed in law, we are also able to control those people who have been threatening the other fishermen.
Uvuvi haramu husababisha upungufu wa ufugaji wa samaki kwa njia ya matumizi ya nyavu haramu. Masidhu.